Yuko ndani ya pepo. Allah subhanahu wa ta'ala amemhalalishia vitu vyote, kula miti yote ndani ya pepo. Wala taqraba hadhihi shajar, lakini msimsogelee huyu mti. Lakini pupa anataka ajue kuna nini pale, na Ibilisi akapita hapo akajikuta ameanguka katika hilo kosa na kutolewa ndani ya pepo.
Albushra TV Burundi, Nuru ya Ummah.
Qala ba'dhu alhukama, wanasema watu wa hikma, ummahatul khataya thalathatun, mama na asili ya madhambi ni mambo matatu. Jambo la kwanza alhasadu, husda. Jambo la pili alhirs, pupa, na jambo la tatu alkibr, na kiburi. Haya ndio asili na mama wa madhambi. Ama alkibr, ama kiburi, ndugu zangu, fakana asluhu min iblis, asili yake ni kutoka kwa Iblis alivyokataa kumsujudia baba yetu Adam sijida ya maamkizi, akajikuta amelaaniwa kwa ajili ya kufanya kibri ya kutekeleza sijida hiyo. Ama ndugu zangu, alhirs ama pupa imetoka kule kwa baba yetu Adam, yuko ndani ya pepo. Allah subhanahu wa ta'ala amemhalalishia vitu vyote, kula miti yote ndani ya pepo. Wala taqraba hadhihi shajar, lakini msimsogelee huyu mti. Lakini pupa anataka ajue kuna nini pale, na Ibilisi akapita hapo akajikuta ameanguka katika hilo kosa na kutolewa ndani ya pepo. Ama asili ya tatu ya madhambi ni alhasad, husda, na hiyo imetoka kule kwa kijana wa Nabiullahi Adam ambaye ni Qabil, katika lugha ya mjini wanamuita ni Kaini. Kisa eti cha Kaini na Abeli, lugha ya mjini. Astaghfirullah, sisi tunasema ni Qabil na Habil. Huyu kijana, amri ya Allah ilikuja ya kwamba amuoe dada aliyozaliwa naye, maana Adam wa Hawa walikuwa wakizaa mimba ya kwanza wanazaa mapacha, mwanaume na mwanamke, ya pili mapacha, mwanaume na mwanamke. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, maadama hapakuwa wengine kwamba kijana ataenda kuoa familia nyingine, ikabidi aseme kwamba kijana wa kwanza aliyezaliwa katika mimba ya kwanza ataoa binti aliyezaliwa katika mimba ya pili, na kijana aliyezaliwa katika mimba ya pili ataoa binti aliyezaliwa katika mimba ya kwanza. Husda ikatanda ndani ya kifua cha Qabil kwamba mimi dada yangu ni mzuri, kwa nini Habili ndio amuoe? Hilo jambo la husda likawa ni sababu yeye akawa tayari na kumuua ndugu yake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, chunga haya mambo matatu. Chunga kibri, chunga sana, chunga pupa, usiwi mtu wa kukurupuka. Chunga kadhalika na husda isipate nafasi katika nafsi yako.